Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na mwenyekiti wa chama hicho kanda ya Kaskazini Godbless Lema leo wapo mkoani Manyara katika wilaya ya Babati, jimbo la Babati mjini ambalo ni jimbo linaongozwa na mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Pauline Gekul, ambaye mbunge huyu alishawahi kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kabla ya kuhamia Chama cha Mapinduzi. Wakati Lema akizungumza katika mkutano wa hadhara ambao umefanyika katika mji wa Babati, alipata nafasi ya kuzungumza na mamia ya wananchi wa Babati, lakini pia miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuzungumza kwa siku ya leo ni pamoja na wakili Peter Madeleka. Ni wakili ambaye anamsimamia kijana Hashim Ali kufuatia sakata ambalo lilikuwa likimkabili mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul juu ya kijana Hashim Ali, na Madeleka ndiye wakili ambaye anamsimamia kijana Hashim Ali, naye alipata nafasi ya kuzungumza na wananchi wa mji wa Babati na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ndugu zangu, kwanza niwape pole kwa sababu mambo ambayo yamewakuta katika jimbo la Babati mjini sio mapenzi ya Mungu. Nyie hamkuumbwa kwa ajili ya kuja kufanyiwa haya mambo ambayo mnafanyiwa. Dunia nzima leo inapiga vita vitendo vya kishoga, vitendo vya ulawiti. Alafu eti hapa Babati kuna mtu anajiita mbunge, yeye kazi yake ni kwenda kuwaingizia vyupa watoto tuliowazaa sisi wenyewe. Inakubalika hiyo? Inakubalika? Yaani ndio mlimchagua ili aweze kuja kuwaingizia watoto wetu vyupa? Mtamchagua tena? Mtamchagua? Mimi nimesafiri kutoka mbali kuja Arusha kwa sababu nimeguswa na wanababati kutokana na kitendo ambacho kimefanywa na mbunge wenu hapa. Kitendo hicho hakikubaliki. Kwa hiyo nimekuja kuhakikisha kijana wetu Hashimu Ali anapata haki yake. Hatuwezi kuwa na watu katika jamii ambao wanatumia mamlaka ambao wamepewa na wananchi kuwanyanyasa wananchi badala ya kuwaletea maendeleo. Sehemu yoyote ambapo kuna haki, maendeleo yanakuja tu, amani itakuwepo tu.
Naanza na hili alizomaliza nalo wakili Madeleka. Haya mambo ukiyaongea kienyeji yanaonekana rahisi. Huyu kijana aliyefanyiwa hivi ni bahati nzuri leo anaishi, angeweza kufadhaika akili akajiua. Unawekewa chupa, wewe ni kijana wa kiume na anayekufanyia hivyo ni mtoto wa kike. Dhiaka na kufuru ya kipumbavu kabisa. Alafu mambo haya yanakemewa na kutiliwa mkazo na viongozi wa vyama vya siasa. Chama kinasikia, pamoja na mambo mengine ambayo ujumbe tumekuja nao, tunaita mkutano wa hadhara Babati kuja kuongea. Mnakaa mbali kwenye kivuli kwamba ujumbe wa kusaidia nchi hii mnautaka basi tu. Hakuna jamii inavunja watu moyo kama jamii ya Watanzania. Na hata kwa namna mnavyoishi na kufikiri, mmefanya nchi nzima, serikali ya CCM imetuona mabwege. Uliposikia lile tukio, ungefikiri wakina mama, vijana waandamane bila kuongozwa, waseme haiwezekani. Hamkufanya hivyo kwa sababu ya ubinafsi. Unasema huyu sio mtoto wangu. Dhambi unayofumbia macho na sikio unaloliziba lisisikie mambo ya haki na kukemea dhuluma, siku moja atafanyiwa mtoto wako hata ukiwa kaburini. Ukienda magereza wamejaa watu wengi walioonewa, lakini watu wanaoonewa wakiwa na madaraka na pesa wako barabarani. Alafu DPP, mwendesha mashtaka wa serikali, Hapa Katabazi. Nilimwambia ukimtetea huyo mama, kuna siku mtoto wako yeye atakuwa mchi. Acha. Acha. Sasa hili kwenu linaweza likawa ni jambo dogo. Ni jambo dogo kwa sababu tuna jamii ambayo haijali. Na serikali inayotazama nyie, mnachukuliaje mambo muhimu? Mnakuwaje makini katika mambo muhimu? Wanaona hawa watu wako makini, walisikia taarifa hii au kuchukua hatua. Na ndio maana sasa wanapofikiria kubana pesa ya matumizi, wanaenda kwenye bima ya taifa ya afya, wanaondoa dawa zote muhimu, kwa sababu hata ukifa kwa sababu umekosa dawa, jirani yako hatachukua hatua, mchungaji hatachukua hatua, tena atakuja kukuzika aseme na uongo, Bwana alitoa na Bwana ametoa, kumbe umekosa dawa ya sukari. Hapa mnaonewa, mmeibiwa kura, mkaletewa mbunge kwa nguvu, madiwani kwa nguvu. Leo mbunge huyo anakuja anafanya vitendo vya udhalilishaji, alafu serikali inampigania. Alichofanya Rais Samia ni kimoja tu, kumvua nini? Unaibu waziri. Rais Samia, mimi nikuulize, kama hastahili kuwa naibu waziri kwa makosa hayo, anastahilije kuwa raia uraiani? Kwa nini asiende jela? Tusipoivunja hii dhambi ya ubinafsi, kwamba mwenzako akionewa huo ni shida, akiteswa huo ni shida. Madeleka ameumia mguu juzi, anatoka Arusha anakuja kumtetea mtoto kutoka jamii maskini kabisa. Ukiwa na mawakili wengi wanaofikiria hivyo, uhalifu na uonevu utapungua.